Katika mkoa wa Mwanza, kama ambavyo nimesema, matukio haya yameendelea kupungua kwa sababu jamii imeanza kupata uelewa na makosa ya ukatili kuyatolea taarifa na yamepungua ukilinganisha na mwaka jana ambapo makosa ya unyanyasaji wa kijinsia yalikuwa 1140, na mwaka huu hadi tarehe inapoongea matukio ya ukatili wa kijinsia ambayo yameripotiwa ni matukio 1118 na makosa 22, yaani matukio 22 ya ukatili wa kijinsia na watoto yamepungua. Hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na elimu inayotolewa na dawati la jinsia na watoto, lakini na mpango wa mkaguzi wa kata katika kuelimisha jamii, katika kuishirikisha jamii ili kupunguza matukio haya. Nipende kuzipongeza sana taasisi mbalimbali za kiraia, wadau wenzetu kutoka serikalini ambao tunafanya kazi kwa pamoja katika kutokomeza ukatili huu katika mkoa wa Mwanza hadi kupata mafanikio haya ya matukio ya ukatili kuendelea kupungua. Changamoto ambazo tunakutana nazo ni kwamba kesi nyingi za ukatili wa kijinsia wakati mwingine hazipati mafanikio, na hii imesababishwa na kutokana na watuhumiwa na waathirika ambao wamekuwa na utaratibu wa kwenda kumaliza matukio haya nje badala ya kuyafikisha katika jeshi la polisi liweze kuchukuliwa hatua. Unakuta matukio kama ya ubakaji, unakuta matukio kama ya ulawiti, watu wanasita, watu wanaamua kuyamaliza kule majumbani. Kufanya hivyo, nichukue nafasi hii kueleza wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kwamba tunakuwa tumelea ukatili, tunasababisha ongezeko la ukatili, lakini tunakuwa tumeshiriki kwa njia moja au nyingine kutokutimiza wajibu wetu ambao ni wa kuzuia makosa ya kijinai. Muono mbele wetu ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii ili jamii iweze kuelewa makosa haya ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa watoto na kuyatolea taarifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kuelewa kwamba swala la ukatili wa kijinsia ni swala ambalo ni mtambuka na linamgusa kila mwanajamii kwa nafasi yake apinge swala hili. Kwa pamoja tunaweza, kila mtu akitimiza wajibu wake ipasavyo. Kuwapongeza wadau wetu ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu, ambao hata hapa wameweza kushiriki kama walivyosikia, wametoa jumbe zao mbalimbali, lakini wakiwa wanaonyesha hamasa kubwa. Hiyo hamasa yote inatokana na ushirikiano mzuri na mafanikio ambayo tumeendelea kuyapata katika kutokomeza vitendo vya ukatili katika mkoa wa Mwanza. Nichukue nafasi hii mimi kama kamanda wa polisi wa mkoa ambaye kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mkoa unazidi kuwa salama, wananchi na mali zao zinakuwa salama. Nichukue nafasi hii kukueleza wewe mgeni rasmi na wananchi wote wa mkoa wa Mwanza ambao mko hapa kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza litaendelea kushirikiana na jamii katika kuzuia vitendo vya kihalifu vikiwepo vitendo vya ukatili wa kijinsia wa kijinsia na watoto. Tutafanya hivyo kupitia uelimishaji, ushirikishaji wa jamii, tukiamini kwamba kuzuia uhalifu ni jambo la muhimu sana, tukiamini kwamba kuzuia uhalifu ni jambo ambalo gharama yake ni nafuu kuliko kuingia katika kupambana na uhalifu. Kwa hiyo tutaendelea kuishirikisha jamii kuhakikisha kwamba tunaelimisha watu wote katika mkoa wa Mwanza ili kwa pamoja tushiriki kikamilifu katika kuzuia uhalifu kuliko kusubiri tukaja kupambana na uhalifu ambapo gharama yake itakuwa ni kubwa sana. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kwa heshima ambayo wametupatia siku ya leo kuweza kuhudhuria maadhimisho haya kwa idadi kubwa, wakiwa bado wavumilivu mpaka sasa. Kusema kweli, wametufanyia jambo kubwa ambalo limewezesha kufanikisha kwa shughuli hii.